Yaani nani kaita hili neno corona? Maana tutegemea jina la Kichina. Yaani kama hivi virusi vimeanzia China, kwa nini visiwe na jina la China? Tungesikia Kichina hapa. Lakini nani kabatiza hili jina hili? Corona hili virus. Nani kabatiza? Lakini kwa nini ameita corona? What is corona? Sasa watu wa Mungu mtulie, twende taratibu tujadili hivi vitu. Kwa hivyo jambo la kwanza tuelewe nini maana ya jina la ugonjwa huu corona virus disease ya mwaka 2019 kwa uongo wao, lakini wanaandika corona 19. Kwa nini ifanyike 19? Corona, ili neno corona hii ni jua hili. Sehemu ya nje ya jua inaitwa corona. Kwa hivyo corona ni one of the sign kwamba wameita jina la jua, la sehemu ya nje ya jua ambayo ndiyo sehemu yenye joto kubwa sana. Na hii sehemu ya corona, hii sehemu inayoitwa corona katika jua haipatikani, hauwezi kuiona mpaka kipindi cha solar eclipse. Solar eclipse ni nini? Kupatwa kwa jua. Total solar eclipse. Jua likipatwa ndipo unaweza ukaona nini? Ukaona ile eneo la nje la jua linaloitwa corona. Kwa nini wameita hivi? Kwa sababu tuko nyakati za mwisho. Kwa nini wameita corona? Alafu baada ya hapo tutakuja kuona kwa nini 19. Kwa hiyo tuanzie kwenye jina lenyewe corona. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba corona ni sehemu ya nje ya jua ambayo hiyo sehemu huwa inaonekana tu wakati jua linapopatwa. Total solar eclipse ikitokea ndipo tunaona ile nini? Corona, ile sehemu ya corona ni sehemu yenye joto kubwa sana. Yaani huu mwanga unaofikia hapa duniani ni mwanga unaotoka katika eneo la nje la jua linaloitwa corona. Sasa kwa nini hawa virusi hivi waviite jina la jua? Kwa nini waliite jina la jua? Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani tutasoma sehemu zote ndani ya Qur'ani, sura ya 81 aya ya kwanza. Mwenyezi Mungu anasema, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu anasema, idha shamsu kuwirat, jua litakapokunjwa. Yani kiama kikifika, miongoni mwa mambo yatakayofanyika ni jua litakapokunjwa. Maana yake ni nini? Kwamba siku jua, ule nuru ya mwanga wa jua itakapoondoka. Kwa hiyo jambo la kwanza litakalotokea katika kiama hiki, yani nyakati za mwisho kwa mujibu wa Qur'an, ni nini? Ni jua, nuru ya jua, mwanga wa jua utaondoka. Utaondoka. Kwa hiyo watu watakuwa gizani. Ukisoma katika Surati Al-Qiyama ambayo Mwenyezi Mungu anaeleza miongoni mwa mambo yatakayotokea siku ya mwisho, wajumia shamsu wal qamar, jua na mwezi litakusanywa, maana yake ni litapatwa, solar eclipse or eclipse of the moon, eclipse of the sun. Kutatokea na ishara ya kupatwa kwa jua na mwezi. Hapa Tanzania ilitokea solar eclipse ambayo ilionekana toto Tanzania. Mnakumbuka habari za Mbalali, niliongea vitu vingi sana wakati ule wa habari za Mbalali pale. Kwa hivyo jua, kupatwa kwa jua ni miongoni mwa ishara kubwa sana ambazo zitatokea nyakati za mwisho. Jua litaondolewa ile nuru yake, idha shamsu kuwirat.
Jua litakapokunjwa, maana yake jua litakapofunikwa, ule mwanga wake ukafanyaje? Ukaweza kupotea. Na mwanga wa jua ukipotea, manake source of energy katika dunia hii ni jua, manake ni loss of life, hapatakuwepo na maisha tena katika dunia hii. So maisha hayawezi kuwepo duniani kama hakuna mwanga wa jua, yani system yote ya dunia itasimama. Sasa miongoni mwa vitu vitakavyotokea kuonesha kwamba ulimwengu, dunia imefika mwisho, maisha ya wanadamu yamefika mwisho, ni jua litakunjwa, maanake ile nuru ya jua litafanyaje? Sasa hawa watu wameita corona kwa sababu corona ni eneo linaloonekana kwenye jua kipindi tu wakati wa solar eclipse, wakati wa total solar eclipse. Kwa hivyo tayari hili jina corona kwa watu wanaofahamu habari za wanaojua taawili ya Qur'ani ya masuala ya akhiru zamani, masuala ya nyakati za mwisho, wanajua hii corona hii ni mtihani wa akhiru zamani, ni fitina kubwa, ni jambo zito ambalo linafanya hii dunia maisha ya wanadamu kufika mwisho. Kwa hivyo hii ni alama kwamba sasa nuru na maisha duniani, hii ni alama kwamba sasa nuru ya jua imeisha katika dunia hii, mwangaza hakuna tena, maisha tena katika wanadamu hakuna. Ndio maana waliotengeneza virusi hivi wameita corona, ili wewe mwenye macho ya vitabu vya Mungu uelewe kwamba the life is over. Yani human life juu ya mgongo wa ardhi hii imeisha, labda kwa wale watu ambao watampokea Bwana wetu Yesu Kristo au Masihi Isa bin Maryam, wakafata utaratibu watakaopewa, hao ndio maisha yatakuwa ndio yameanza. Lakini watu wa shetani maisha yameisha, wanaenda kuingia kuchomwa moto, yani unaingia kwenye adhabu za Mwenyezi Mungu, dhiki kuu, mtihani unakuja mkubwa sana. Lakini kwa watu wema, watu watakaoelewa, watakaomkubali Masihi Isa bin Maryam kwamba ndiye anakuja kuokoa watu, wakasikiliza maelekezo yale wanayotakiwa kuyafanya, hao maisha ndio yameanza, uzima wa milele. Maisha yameanza, yani raha zimeanza, tunatoka kwenye maisha ya shida. Kwa hivyo corona, hili jina corona, na tunasoma katika Biblia kwamba jua litatiwa ishara, ishara zitatokea katika jua. Ukiingia katika Biblia, Injili ile ya Luka Mtakatifu sura ile ya 21 kuanzia mstari wa 25, tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu. Kwa hivyo jua ni one of the sign of end of times. Ishara katika jua. Kwa hivyo ishara inayozungumzwa katika Biblia na Qur'an itakayotokea katika jua ni eclipse of the sun, ni kupatwa kwa jua. Kwa hiyo wameita jina corona kwa sababu hii ni kitu kinachoonekana. Kwa hivyo corona maana yake jua limepatwa. Kwa hivyo there is now no life again in this world. Yani maisha yameisha kwa sababu jua linakunjwa, nuru inapotea kwa sababu ya hili jina nini? Corona. Kwa hivyo kama hamna maisha tena, kuna haja gani ya kwenda misikitini? Kuna haja gani ya kwenda makanisani? Yaani hiki ni kipindi cha hukumu sasa kimeanza, kama nitakavyokuja kujadili namba 19. Kwa hivyo jina corona kwa watu wa Mungu ni one of the sign kwamba dunia sasa imeingia katika kipindi cha hukumu. Ndio maana hakuna haja tena ya misikiti na hakuna tena haja ya makanisa. Yes, hiyo ni Biblia na Qur'ani vinaenda pamoja. Hebu tumsikilize Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, an Abi Hurairata an Nabii sallallahu alayhi wasallam qala thalathun idha kharajna lam yanfa nafsan imanuha lam takun amanat min qablu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna mambo makubwa matatu Idha kharajna, yakitokea hayo haitomfaa tena mtu kuamini. Ndio maana hii misikiti inabidi ifungwe na makanisa ifungwe. Kama hujaamini basi mambo makubwa matatu yatakapotokea haitomfaa mtu tena kuamini. Mtume sasa sema lam yanfaa nafsan imanuha lam takun amanat min qablu. Kwa hivyo mawaidha yote ambayo Ustazi Hamza Nabii Ilyas nimekuaidhia umeyasikia. Kama ukuelewa hii COVID-19 sasa unafungwa misikiti, inafungwa na makanisa, utapata tena dawa, na hii mitandao itafungwa muda si mrefu. Kwa hivyo kama ukuwa na imani hautakuwa tena na imani. Mambo haya matatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ad-Dajjal, Dajjal ambaye anaitwa Antichrist. Akitokea huyu jamaa ni mtu, ni mwanadamu, yani kama Yesu alivyo mwanadamu atakuja, na huyu mpinga Kristo ni mtu wa kuasi. Ukisoma Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 2, sura ya Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 4, anaitwa mtu wa kuasi. Yesu Kristo atakapokuja atamuua kwa pumzi ya kinywa chake. Katika Waislamu anaitwa Ad-Dajjal. Akijitokeza huyu jamaa, kama hujaamini basi mzee. Ndio maana COVID sasa inafunga misikiti na makanisa. Lakini jambo la pili, wadabatu, nakuja kuijadili mnyama. Kuna mnyama atakapotokeza, Mtume alizungumza mnyama. Sasa mnyama sio mnyama ng'ombe jamani. Kimaneno ya Mungu unaposikia mnyama ni utawala. Kuna utawala ukitokea katika dunia unaitwa dabatal ardh. Kuna utawala utakaojitokeza, ndio tunazungumzia habari za New World Order. Yani New World Order, New World Order ndio inaitwa dabatul ardh, ni utawala utakayetokea. Ardhi inayozungumzwa hapa ni Baitul Maqdis, ni ardhi takatifu. Umeona? Kwa hivyo dunia inaenda kutawaliwa kutokea ardhi takatifu, kutokea Israel. Yani Israel ndio next ruling state baada ya Marekani. Yani ilianza Uingereza ikampasia Marekani, sasa Marekani anampasia Israel. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikitokea Israel anatawala duniani, yani kama ulikuwa hujaamini haitokufaa tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watuluu shamsi min maghribiha au min almaghrib, na siku jua likitoka magharibi. Sasa Mtume anasema jua likitoka magharibi, hawa wameita corona. Hili ni jua, corona ni jua. Kuna magharibi na mashariki. Mashariki ni Middle East, magharibi unasikia watu bana, magharibi ni Ulaya. Sasa kama waliotengeneza hawa hii corona ni wa China, basi dunia bado ipo, kwa sababu huko sio magharibi. Lakini kama waliotengeneza hii corona ni wa Marekani, basi jua limetoka magharibi, kwa sababu corona ni solar eclipse, ni jua. Kwa hivyo kama hii corona imetoka magharibi, kama hujaamini, ina maana hutoamini tena. Kwa sababu gani? Ndio maana aliyetengeneza hii corona, watu wa magharibi hawataki tena misikiti na makanisa. Mtume alisema mkiona jua limetoka magharibi haitokufaa tena kuamini. Sasa una haja gani tena ya kwenda hija? Una haja gani tena ya kwenda umra? Una haja gani ya kwenda msikitini kusali? Ndio maana mufti wa South Africa akasema wakati wa adhana, badala ya kusema hayya ala swala, tuseme as-salatu ila albayt, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Fatwa hiyo imetolewa South Africa. Mashekhe wametaharaji, mamufti wamekaa wamesoma Qur'an. Wanasemaje? Jamani, sasa hizi sasa swala tutakuwa tunanadi msikitini, tunafanya adhana msikitini, lakini hatuendi msikitini, bali itakapofika baada ya kusema hayya ala swala, nasema as-salatu ila albayt. Namkumbuka sana Sheikh Irunga, yani kuna vitu walikuwa wanafanya watu wasiopenda Uislamu, anacheka sana yani kwa dharau. Hii ni kuonesha namna gani wanachuoni wa dini ya Kiislamu wameishiwa ilmu. Yani hii ni fatwa kweli. Mtu unajua corona, hivi vitu vyote vimeandikwa ndani ya Qur'an, baada ya kuambia watu akhiru zamani wafanye nini cha kufanya, unawaambia kaeni nyumbani, fanya salatu ila albayt. Inna lillahi. Ndio maana Mtume akasema Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna baina yadai saa la ayaman yanzilu fiha aljal, la ayaman yanzilu fiha aljal. Jambo utakapojua kwamba dunia imefika mwisho, hakuna shekhe, hakuna maulama watakuwa na elimu ya kuambia watu hali halisi ya dunia. Ujinga. Sasa ukiona mtu mufti mzima ategemewa na Waislamu anawaambia watu wetu as-salatu ila albayt, eti ananukuu kituko kilichotokea, mambo ya weather yaliyotokea wakati wa Mtume. This is lack of knowledge. Ana ilmu akhiru zamani. Kwa hivyo nachotaka kuambia kwa mujibu wa hadithi hii niliyoisoma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo makubwa matatu. Corona imetoka magharibi. Kwa hivyo wanafunga misikiti na makanisa kwa sababu Mtume alituambia ili jua likichomoza magharibi haitomfaa tena imani. Sasa unapanda imani unapokwenda msikitini, unapanda imani unapokwenda kanisani. Sasa kama makanisa na misikiti imefungwa na hija imefungwa, imani itapandaje? Ndio maana Mtume akasema lam yanfaa nafsan imanuha lam takun amanat min qabl, haitomfaa mtu kuamini kwake kama hajaamini kabla. Kwa hivyo kama mtu unanifuatilia sasa hizi, hakikisha tunatafutana, yani namna, kwa sababu muda si mrefu hata huyu Ustaz Hamza na Nabii Ilyas na Nabii Elia hutamsikia. Yani wakifunga hii mitandao hali itakuwa mbaya. Utasikiliza wapi? Wewe umekaa hapo South Africa, mmekaa Congo, mmekaa Rwanda, Burundi, USA, Middle East, nyote nawashukuru mnanifuatilia. Dunia nzima mnanifuatilia. Muda si mrefu hautapata clip kutoka huku, kutoka popote. Hutawasha YouTube ukaona chochote. Sasa saizi ndipo unatakiwa ujue nifanyeje mimi ili nisiingie kwenye hii chama ya Antichrist, usiingie kwenye Dabatul Ardh, usiingie kwenye utawala mpya unaokuja. Kwa hivyo corona kimaandiko, kiqurani, kibiblia ni ishara kubwa ya ulimwengu, maisha ya wanadamu kuisha. Yani life is over. We are waiting to, tunachosubiri ni zile process maisha yanaishaje. Sasa bado tunaangalia hili neno corona. Tuangalie jina tena hili neno, jina lenyewe. Nimesema tutakuja kueleza 19. Kwa nini 19? Bado tuko tunaliangalia jina corona. Jina corona. Ukiandika corona hivi kwa kirefu, sawa, CORONA. Hizi herufi CORONA ziko sita. Ziko sita hizi CORONA ziko sita. Lakini C ni herufi ya tatu, A B C, yani ni herufi ya tatu. O ni herufi ya 15. R ni herufi ya 18. O ni ya 15, N ni ya 14, A ni herufi ya kwanza. Ukizijumlisha hizi namba unapata 66. Kwa hiyo maana yake corona, corona sasa, yani kicoded language, kibinary, kicoded language wenyewe waliotengeneza ni hawa jamaa ambao ni 666. Sasa fungua Ufunuo 13. Ufunuo 13 mstari wa 18. Unasema hapa ndipo penye hekima. Hapa kwenye corona hapa ndipo penye nini? Hekima. Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo. Huyu ni mnyama, ndio kaandika hii corona, ndio katengeneza, ni mnyama, utawala mpya huu. Hawa wanaotengeneza ni wale wanaotengeneza New World Order, Illuminati, Family, Freemason, ndio wametengeneza corona hii. Gogu na Magogu ndio wametengeneza hii. Kwa sababu gani? Yesu hapa anatuambia hapa ndipo penye hekima. Hii ni hekima tupu. Yeye aliye na akili. Watu wenye akili mnanielewa. Achana na watu wanaoongeaongea pumba saizi. Wewe achana nao. Wewe achana nao, usigombane na mtu. Wewe sikiliza ninachokuambia ufuate. Usigombane na mtu. Na aihesabu hesabu ya mnyama huyu, maana ni hesabu ya kibinadamu. Hizi ni hesabu za kibinadamu. Yaani uhitaji sijui sijui nini. Hii corona ni mambo ya kibinadamu, wametengeneza wanadamu, na wanadamu wenye nuru ya Mungu watagundua kwamba nani amefanya hivyo. Na hesabu yake ni 666. Corona ni 666. Sasa huyu ni Antichrist, ndio katengeneza hii kitu, ni Masihi Dajjal. Kwa Waislamu labda kuna mtu anasema ni Biblia hiyo. Je, kwenye Qur'ani? Qur'ani, ndani ya Qur'ani sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man hafidha 10 aya min awali surati al-Kahf usma min fitnati al-Masihi Dajjal, atakayehifadhi aya 10 za mwanzo za surati al-Kahf, Mwenyezi Mungu atamponyesha na mtihani wa Masihi Dajjal. Kwa hivyo Masihi Dajjal, tiba ya Waislamu kupona mtihani wa Masihi Dajjal ambao ndio huu corona, ni surati al-Kahf. Ndio ina maelekezo yote ufanyeje kabla msikiti na makanisa na hija hizi vimefungwa na misikiti inaenda kufungwa na makanisa yanaenda kufungwa. Ufanyeje? Yaani Tanzania tunasubiri kidogo, bado muda kidogo, vitafungwa tu. Yaani hata Tanzania misikiti na makanisa vitafungwa, utake usitake. Hivi vitu yani vilitabiriwa vitatokea. Kwa hiyo hata misikiti na Tanzania siku zinakuja tu utafungwa tu, misikiti na makanisa vitafungwa. Sasa ndani ya Suratul Kahf sura ya 18 ndio nuru ya kumponyesha mtu wa Mungu mtihani wa Masihi Dajjal. Kwa sababu Suratul Kahf ni 18, 18 ni 666. Lakini Suratul Kahf ina aya 110. Suratul Kahf ina aya 110. Kwa watu waliosoma kompyuta, kwa ndio maana Biblia inasema ni hesabu za kibinadamu. 110 hii ni binary number ambayo kwa lugha kwa namba za kawaida ni namba 6. Ni corona 1 2 3 4 5 6, hii 6 hii ndio 110. Idadi ya aya za Suratul Kahf ni 6. Sasa msiponisikiliza nyie mnaingia motoni. Mimi nawaambieni nyie Waislamu, kaeni kuniona mimi sifai, mnaingia motoni. Yaani nyote mnachukuliwa na Masihi Dajjal. Mnaoendelea kuniona mi fara, mi mjinga, sio ninachoongea hamkielewi. Subirini, fatarabasu. Qur'ani inasema ndani ya Suratul Bakara, liko jambo ukaliona ni shari, kumbe ni kheri kwako. Kuna jambo ukaliona ni kheri, kumbe ni shari kwako. Nyie mnaniona mimi katika Uislamu ni shari, subirini, fatarabasu. Na wafunulia hivi vitu. Wama kunna muadhibina hatta nabu'atha rasul. Mwenyezi Mungu anasema sitakuja kuadhibu watu mpaka nipeleke mjumbe. Sasa leo nimejaribu kueleza maana ya corona tu, yani hili jina lilivyo ni 666, ni Masihi Dajjal, ni Antichrist. Na hii corona ndio inaanzisha mchakato wa New World Order ambayo Qur'ani inauhitaji Dabatul Ardh. Ndani ya Qur'ani surati Namli aya ya 82 Mwenyezi Mungu anazungumza utawala utakaotokea katika ardhi, ai ardhi almuqaddasatan, ardhi takatifu. Sasa ambao Mtume amesema hiyo ngoma ikitokea, kama ulikuwa hujaamini utaamini tena. Ndio maana wanajifunga misikiti na makanisa. Kwa hivyo sasa, kwa mujibu wa maelezo haya, watu wa Mungu, yani mtu ambaye anataraji kuingia peponi kwa Muislamu, na wewe Mkristo ambaye unatamani kukutana na Yesu Kristo utawale naye miaka 1000, msiponisikiliza nini mfuate? Msije kumlaumu Bwana Yesu. Amesema nami nitapeleka mashahidi wawili watatoa unabii. Mimi nimewambia mimi ndio nabii Eliya. Malaki 4 mstari wa 5, nitawapelekea Eliya nabii, ndio mimi. Yaani sijui nikufanyie, yani labda sijui Mwenyezi Mungu alete sijui utaelewaje, lakini Yesu alikuja akamwambia mimi ndiye Kristo, akakataa. Mimi ndiyo Eliya nabii, Malaki 4:5.
Kabla siku ya katika ile siku ya kuu ya kuogofya, nitawapelekea Eliya nabii, ndio mimi, atakayegeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao. Mpendwa, kama umeelewa na unataka kuelewa zaidi na una wasiwasi na mafundisho yangu haya ninayofundisha, niandikie WhatsApp number 0713882710. WhatsApp. Hii namba hii 0713882710 WhatsApp. Niandikie kwamba Nabii Eliya, Nabii Ilyas, mimi nakuelewa na sina mashaka na wewe, niko tayari kujifunza. Niandikie kwenye namba hii, ujitambulishe mahala ulipo na kwamba wewe unanielewa na uko tayari kujifunza. Tutafute namna ya kuongozana, tuelekee kwenye sehemu salama ambayo Mwenyezi Mungu ametuelekeza. Tuachane na watu haya. Usibishane na mtu, we niandikie tu. Kwa nini uende kuweka ligi hii? Subiri tu. Usianze kukaa si kubishana na mtu anasema kweli anasema uongo. Usiweke debate sasa hizi, sio wakati wa debate. Sasa hizi usikilize, usipoelewa basi. Sasa wewe unayenielewa, niandikie message kwamba Nabii Eliya, Nabii Ilyas, wewe ni mtu umetumwa na Mungu kweli, na mimi niko tayari, unielekeze nifanye nini kwa sasa hizi. Andika message kwenye namba hii. Tutatengeneza group letu, alafu tutakuwa tunaelekezana nini ya kufanya. Haya mambo ya kuongea tu watu wanatukana ovyo ovyo tuache. Tusubiri tu. Yani Yesu aliwaambia walio katika Uyahudi wakimbilie milimani. Sasa aliyebaki pale mjini alimkuta. Sasa tuitizame namba 19. Hii nilikuwa naeleza corona tu, jina corona maana yake ni nini? Kwa nini wamelibatiza jina corona? Loss of life, yani maisha yameisha. Ndio maana na misikiti na makanisa vinafungwa. Sasa wewe ambaye bado unafanya biashara, biashara zimeshaisha huko. Uchumi wote umeshaharibika huko Ulaya. Wewe unadhani wewe Afrika utafanya biashara wakati Ulaya hakuna kampuni kubwa sasa hizi inafanya? Watu wanafilisika. China imefilisika. Wewe utafanya tena biashara? Kongo mtaendeshaje biashara? Pale Dar es Salaam mtaa wa Kongo, China imefilisika. Wakandarasi wote, yani bara la Afrika bila China aliendi. Sasa China anafilisiwa. Hawa jamaa wanataka kumfilisi China. Wewe unategemea nini? Bado unafikiria biashara? Tafute Elia akuelekeze cha kufanya.